Alikuwa mwanawali wenye busara. Ni kweli tunaweza kuona ya alikuwa na busara kwa sababu yeye alimfuata nani? Yesu Kristo binafsi ya. Hatuwezi kufanya kitu kikubwa kuliko kumfuata Yesu Kristo hapa duniani ya. Kama sisi tuna imani kwa sisi binafsi tu, tunafanya makosa mengi ya? Lakini kama sisi tuna imani kwa Yesu Kristo tunaweza kufanya vitu vizuri. Sasa pia mafuta ya mafuta ni mfano wa maisha yake roho ya? Kwa sababu sisi sote pia wanyama wanakula, wanakunywa, wanalala, lakini sisi kama binadamu sisi tunaweza kupata maisha ya kiroho kama sisi tunamfuata daima Yesu Kristo. Ni kitu maalum ya kuelewa kuwa Mungu ametufanya ni muumba wetu. Isasa pia Ignacio wa Loyola alianza na shirika la Majesuiti. Ndani ya mafungo alisema kwa msingi ya Muumba alifanya binadamu kwa kitu gani? Kuwa binadamu baadaye anampenda Mungu, anamabudu Mungu, anamtukia Mungu na watu wengine. Sasa anaweza kufanya vitu vyote kama ni kwa utukufu kwa Mungu, yanaweza kuacha vitu vyote kama sio kwa utukufu wa Mungu. Kriteria ni daima utukufu wa Mungu. Maisha yetu kila siku ni kwa kusema shukrani kwa Mungu kwa maisha yetu. Lakini sasa leo tuna Mtakatifu Bakhita. Ya Bakhita amesaliwa, Sultan alikuwa mtumwa. Amepata mateso ya amempiga pia. Baadaye pia alikuwa na matatizo kuwa amesahau jina lake. Lakini baadaye amekuja mtu wa Italia amemchagua kuwa anaweza kwenda pamoja naye pia baadaye kwa Italia. Baadaye walisema ni Bakhita ya kama alikuwa Italia. Baadaye mtu huyo alikuwa na ndoa na mke wake. Baadaye mke amepata pia mtoto. Baadaye Bakhita amemtunza kwa mtoto huyo ya. Lakini baadaye bwana huyo ya alikwenda kwa taifa tofauti. Baadaye mke wake amemfuata. Sasa Bakhita alikuwa na mtoto hapa pia wameleta Bakhita ndani ya shirika monasteri wa Canossian Sister. Halafu aliona kama Yesu Kristo ni mfano mzuri kwa maisha yetu. Amebadilika, alikuwa baadaye Mkristo, lakini ameishi namna nzuri sana. Imetaka kuingia ndani ya shirika la Canossian Sisters, ameingia, ameishi namna nzuri kwa watu walisema huyo ni mtakatifu. Ya alikuwa daima na upendo, amewatunza kwa wageni, amewatunza pia wagonjwa, lakini kwa mwisho wa maisha yake pia amepata mateso. Alisema daima kama Mungu anavyopenda, kama Mungu anavyopenda. Baadaye amefariki tu 1947 ya sisi kama miaka 76 ya. Sasa Pia tunajua ni muhimu sana pia kwa sisi. Ni mfano wa watu wa Afrika, wa Kristo wa Afrika. Lakini pia waumini wa Afrika wanapata umuhimu pia ndani ya wakati walio ndani ya kanisa Katoliki. Lakini watu wa Afrika walikuwa muhimu sana pia kwa mwanzo wa kanisa, ya? Pia tunajua kuhusu Mtakatifu Augustino na mama yake Monica, ya Mtakatifu Monica. Yeye amesali daima kwa sababu Augustino alifanya pia makosa mengi, lakini baadaye amefanya mabadiliko na msaada ya Mtakatifu Ambrosio. Baadaye alikuwa teologo kubwa sana, ya? Mtu wa Afrika Augustino ni teologo kubwa sana ndani ya kanisa pamoja na Thomas wa Aquino wa Italia, ya? Thomas wa Aquino amejifunza pia na Mtakatifu Albertus Magnus, ya? Albertus Magnus amezaliwa kilomita 40 kwa mahali pangu, ya Dillingen. Sasa pia watu walisema Thomas wa kuhusu Thomas wa Aquino kuwa yeye ni teologo kubwa sana, lakini kabla alikuwa Augustino. Augustino ni teologo muhimu sana pia sisi kama tumejifunza filosofia na teolojia tumejifunza daima kuhusu Mtakatifu Augustino. Lakini pia tunaweza kujua, ya, wakati huu walikuwa patriarkat tano, ya Roma mahali pa Mtakatifu Petro, halafu Constantinople, ya Roma mpya, pia leo ni kanisa Orthodox, ya. Baadaye shule kubwa ya teolojia Alexandria Afrika, ya Misri, i Antiochia, i halafu Yerusalem. Sasa tulikuwa na mahali tano muhimu sana, lakini Roma amepata teolojia imetoka kwa Afrika, Alexandria. Tuna Augustino pia Origenes na watu wengi wa teolojia kubwa sana, ya. Sasa kwa mwanzo wa kanisa Afrika ni muhimu sana, lakini baadaye pia Ethiopia. Wakristo wameingia ndani ya Ethiopia mapema pia karne 3 4, ya. Halafu pia ndani ya Ethiopia kuna Wakristo wengi, lakini wengi leo Orthodox. Halafu wamekuja pia kama 1500 watu wa Reno ya Portugal, wameleta dini Katoliki pia, dhehebu Katoliki pia kwa Afrika, ya. Sasa ndani ya karne 19 watu wengi walikuwa misionari wameleta pia dini or dhehebu Katoliki kwa Afrika. Walikuwa pia White Fathers na Kardinali Lavigerie, lakini pia ma Benedictine wa Ndanda na Peramio wametoka Ujerumani kwa Sankt Ottilien na Sankt Ottilien na Münster Schwarzach. Halafu Holy Ghost Fathers labda wa kwanza, ya mpaka wameingia Bagamoyo. Baadaye wamekuja shirika wa misionari wa shirika tofauti pia, ya. Sasa tunaweza kuona kuwa walikuwa daima Wakristo wa Afrika ni muhimu sana ndani ya kanisa letu.
Lakini baadaye tumepata pia watakatifu, tunajua Augustino na Monica, ya? Halafu pia tunajua kuhusu mashahidi wa Uganda, ya? Kama mimi nilifanya kazi na wakimbizi Uganda miaka 4, kama mimi nilikuwa na likizo, mimi nilikwenda Kampala kwa Jumapili, mimi nilikwenda daima na Mugongo, ya? Mahali pa mashahidi wa Uganda. Sasa palikuwa mahali pa mateso makubwa, lakini leo ni mahali pa furaha na imani na upendo, ya? Mimi nilikwenda mara mbili kwa sherehe ya mashahidi wa Uganda, 3 wa Juni, ya? Wamekuja watu kwa Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya na mataifa tofauti mengine pia, ya? Baadaye tuna pia, katechista David Okello na David Okello Echilu Irwa kwa Uganda. Sasa watu wa Afrika, waumini wa Afrika ni muhimu sana ndani ya kanisa. Lakini pia kama sisi tuna matatizo ndani ya kanisa ya Ulaya na Amerika Kusini na Kaskazini, pia hapa Afrika tunapata Wakristo wengi, ya? Pia sasa ndani ya shirika la Majesuiti mfano, ya? Wanafanya mapadre tofauti kazi ndani ya Roma, ya? Pontifical Universitas Gregoriana, ya chuo kikuu wa Baba Mtakatifu kama Gabriel Masi, ya? Pia Festo Mkenda, pia Padre Frater Masawe, ya? Alikuwa padre mkuu wa Afrika Mashariki, ni General Councilor. Mara kwa mara kama baba mkuu wa Majesuiti General anafanya safari ya kwa mataifa tofauti. Padre Frater Masawe kwa Tanzania ana madaraka ya shirika la Majesuiti duniani pote, ya? Sasa pia watu wa Afrika, waumini wa Afrika leo ni muhimu sana. Pia tunasema the future of the church is in Africa, ya? Kwa wakati ujao waumini wa Afrika ni muhimu sana, kwa sababu pia tumepata African Synod. Watu wamepanga pia kupanga parokia pamoja na jumuiya, ya? Sasa tunaishi pamoja, tunasali pamoja, tunashiriki pamoja. Hapana imani tu, lakini tunashiriki maisha yetu pamoja na watu tofauti. Sasa Afrika pia ni muhimu sana. Mimi nimesikia mara moja ndani ya miaka 20 kama hivi, watu hapa duniani 25% watakuwa watu wa Afrika, ya? Sasa pia kama sisi wa Kristo tunaishi pamoja na waumini wa dini tofauti na sehemu tofauti kwa amani na upendo, kwa sababu alama ya Mungu ni imani na amani na upendo. Alama ya Mungu ni upendo. Upendo kwa Mungu, upendo kwa majirani, upendo kwa sisi binafsi, ya? Kama sisi tunataka kusikia tena zaidi kuhusu imani ya Wakristo, tunaweza kwenda kwa mahubiri mlimani. Sasa Yesu Kristo anatueleza namna nzuri kuhusu ufalme wa mbinguni. Lakini sasa tunaweza kurudi kwa Bakhita baada ya kusema umuhimu wa Wakristo wa Afrika.
Kwa wakati wa mwanzo wa kanisa kwa kama mwaka 1500, pia karne 19 mpaka leo na jumuiya kama hivi, tunaweza kurudisha kwa Mtakatifu Bakhita. Bakhita alikuwa mtu wa Afrika, baadaye alikuwa mtumwa, lakini kwa sababu ya imani kwa Yesu Kristo amepata uhuru. Lakini kwa uhuru watu wengi baadaye wanataka kupata pesa na mali na nyumba na magari, lakini yeye ametaka kumfuata Yesu Kristo kwa sababu amempenda Yesu Kristo. Baadaye hakuwa Mkristo tu, lakini baadaye amekuwa pia sister. Ni nzuri ya pia kuwa sister, lakini hapana sister tu, lakini alikuwa baadaye Mtakatifu Bakhita. Sasa ni mfano mzuri sana. Pia watu wa Ulaya wamemheshimu, walisema huyo ni mtu mzuri. Kama amefariki, watu wa Ulaya walikuwa pia na huzuni kwa sababu amewasaidia watu wengi ndani ya ugonjwa pia na muujiza, lakini amewasaidia pia kama hivi. Sasa kama watu wa Afrika ni muhimu sana ndani ya kanisa. Kama sisi tunampenda Mungu, tunamtumikia Mungu na watu wengine, baadaye sisi tunamfuata mfano wa Mtakatifu Bakhita, kwa sababu Mtakatifu Bakhita amemfuata katika maisha yake mfano wa Yesu Kristo binafsi. Amina.